Wanaweza wakakubali, japo wanadamu wenyewe ni ngumu kukubali kuteswa. Kristo Yesu anakutazamia wewe uishi maisha ya viwango vya kulipa thawabu ya gharama ya ukombozi wako. Utahangaika, utapakwa mafuta, utatoa vitambaa, utakunywa maji ya baraka, utakunywa sijui nani, utakanyaga sijui nini. Sikiliza, hivyo vyote haviwezi kukusaidia. Kinachotusaidia ni damu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoimwaga kwa mateso yake. Hiyo ndio mahali pa kushikamana napo. Huyo ndiye mtu wa kushikamana naye. Baraka za wanadamu, baraka za shetani ni za muda. Atakupa furaha ya muda, majuto ya milele. Utajiona kana kwamba una ahueni. Sikiliza, sikiliza. Wanasema hivi, mgonjwa kama alikuwa mahututi, ukiona anapata kahueni, kuna mawili, anaweza akapona au akafa. Wewe unajiona uko salama, ni za muda. Shetani hawezi kufanya kitu cha kudumu na cha milele kwako. Aliyeleta ukombozi wa kudumu ambao hata kama nikifa katika mwili, roho itakwenda kukaa milele, ni kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo peke yake. Wewe jiunge na dhehebu badala ya kujiunga na Yesu. Iko siku utakumbuka, iko siku utakumbuka. Naomba wakati huu, hebu kumbuka, Mungu anawaambia nilikukuta wewe ni katoto, umetapakaa damu, hata nguo za kuvalishwa wazazi wako hawakuwa nazo. Mimi ndio nikatoa vazi langu. Akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Wokovu ni vazi la kimungu, akaja akaifunika aibu yetu. Naomba tunapoingia kwenye maombi, kama umekuwa unaishi maisha yasiyo, naomba mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Bwana, nimechafua vazi lako. Naomba miezi ijayo safisha njia zangu, safisha kazi zangu, safisha maisha yangu, natamani nitembee na wewe. Furahia, utapata pesa sawa. Furahia, utapata cheo sawa, utapata ajira sawa kwa njia ya kishetani, lakini nataka nikwambie ina majuto mbele yake. Kama sio hapa duniani, lakini utajuta motoni milele na milele. Ni heri, ni heri nipate hasara hapa duniani ambapo nimezidi kuishi miaka mingi, labda 70 au 80 au 90, lakini na kikomo. Lakini kuna maisha ya milele na milele. Naomba mwambie Bwana kutakasa. Weka maombi yetu pale. Naomba mwambie Bwana.